Ebana, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Zuchu, bibie Zuhura, of course mama huya hapa mwenye binti yake mjini anayetamba sana. Sasa ameweza kutuonesha namna ambavyo the way moment ya kati yuko mjamzito alivyokuwa mpaka ambavyo alivyoenda kujifungua. Na cha kushangaza zaidi akiwa na ujauzito wa miezi 9 tu alikuwa bado anapiga zile punch bag akifanya mazoezi ya punching na vitu kama hivyo, kama vile Twaha Kiduku. Mambo yalikuwa ni mazito sana. Sasa aliweza kutupitisha kuanzia ujauzito wake ukiwa na mwezi wa kwanza, ambapo tuliona ni kwa namna gani ambapo yeye alikuwa akipambana sana kuweza kuzuia maumivu. Unajua mimba inapokuwa changa kunakuwa kuna kuumwa umwa sana na vitu kama hivi hapo. Na hii pia ametuonesha ni kwa namna gani wakati anaingiza verse kwenye nyimbo yake aliyoimba yeye pamoja na D-Voice. Of course alikuwa akiingiza verse analala studio nini na nini, lakini alikuwa hakuna mtu alikuwa anajua kama ni mjamzito. Lakini pia tumeona mwezi wa pili akiwa yuko anafanya shughuli zake, watatu wanne mpaka miezi 6 7 hivi, akiwa anafanya interview mara kwenye Imbeju sijui na nini. So alikuwa anaandika zile moment kwamba anarudi nyumbani miguu imevimba kutokana na kitu ambacho alikuwa akikipitia. Lakini pia alikuwa anakelekwa sana na Diamond. Ilifikia kipindi akaa anamchukia Diamond, yani yeye usiku anateseka, Diamond kalala na vitu kama hivi hapo. So ilikuwa ni moment ambazo hawezi kuzisahau kwa sababu ndo ujauzito wake wa kwanza. Lakini imefika miezi 9 alikuwa akifanya mazoezi, alikuwa anaenda sana gym kwa ajili ya kuweka mwili sawa na vitu kama hivyo. So anapunguza punguza mawazo, mambo yakae sawa. So watu wakawa wanajiuliza labda pengine ile kumchukia Diamond ndio ilifikia kipindi akaandika ule ujumbe kwamba nataka talaka sijui nini, nataka kupona, na mambo yakawa ni mengi. Labda pengine ilifikia hatua hiyo ya yeye kumchukia Diamond mpaka kuamua kuandika ujumbe huo. Yote haya hatujui, lakini ilikuwa ni moment, na tumeona the way ambavyo alikuwa akificha ficha sana ujauzito wake hata anapokuwa anaenda kwenye interview, kwenye matangazo na vitu kama hivi hapo, sio? Sasa waja wamekuja kujiuliza, kwa hiyo kumbe kipindi hichi chote ulikuwa unatupretendia tu kwamba wewe huna ujauzito, ukiulizwa maswali unakuwa mkali, mara sijui nini, unashangaa. Lakini watu wakaanza kumwamini Maimartha kwamba kumbe Zuchu kweli, Maimartha anachokuwa anakizungumza, Zuchu kweli alikuwa ni mjamzito na vitu kama hivi hapo. Bana, Zuchu katupitisha kwenye hiyo njia kama unavyoona hizo video hapo, the way ambavyo alikuwa anatuonesha kupitia Snapchat yake ameweza kuposti, lakini pia kupitia Good People, yani PGP, of course, ameweza kuposti, na kwa namna moja ama nyingine ameshare kadhaa baadhi ya moment ambazo watu wengi walikuwa hawazijui. Kuna upande wako wa comment, dondosha comment tukae sawa.